Na my estimates zangu zinaniambia kwamba kama utapeleka kwa mfano shilingi trilioni 11 kwenye sekta ya kilimo nchini Tanzania, baada ya miaka 4 ya kwanza, unaweza kuwa umetatua matatizo ya msingi kabisa yanayofanya, yani hautakwenda Nachingwea miaka 4 ya kwanza kuwekeza kwenye hela hiyo, ambao utakuta mkulima mmoja mmoja mazao yake yanaoza, hautakuta kitu cha aina hiyo. Na we can get that amount of money kwa sababu ni swala la vipaumbele, na hapa sitaki kucrash miradi ambayo tunayo, lazima tutafute jinsi ya kuhakikisha tunaisaidia. Lakini ukichukua fedha ambayo tumepeleka kwenye mradi wa Stiegler's Gorge kwa mfano, na pesa ambayo tumepeleka kwenye SGR, pesa hiyo tu, and you can take this to the bank, unaweza kuangalia kamera zako. Ukichukua fedha kwenye hiyo miradi miwili, hiyo pesa ukaipeleka kwenye sekta ya kilimo, unatatua matatizo ya sekta ya kilimo nchini Tanzania kwa mara ya mwisho milele. Miradi mikubwa hiyo miwili. Priorities ni kwamba zetu sio sekta ya kilimo. Na sekta ya kilimo ina uwezo sio tu huo, lakini ina uwezo wa kuabsorb ili genge kubwa sana la vijana wanatoka shuleni ambao hawezi kuwa absorbed kwenye sekta hiyo.
Nukta TV.